Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tunasema hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Niko hapa Malela mwisho, Malela stendi, ndipo ambapo kongamano kubwa la kihistoria la huruma Mwenyezi Mungu litafanyika viwanja hivi ambavyo unaviona nyuma yangu hapa. Wenyeji hapa wanasema hapa panaitwa Malela mwisho. Nyuma ya kamera yuko Awadhi. Sauti unasikia ni ya Habib Mungia nikikuletea matangazo haya kutokea hapa Malela. Zikiwa zimebaki saa chache kufikia siku ya tukio ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 7 2024. Kongamano litafanyika hapa kuiombea amani nchi yetu, kumwombea amani mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuwaombea watoto wetu ambao wanadondoka mashuleni. Kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu. Niko hapa katika eneo hili la mwisho kabisa, lakini pia ndipo ulipo mgundi wa boda boda hapa. Walau kwa uchache niweze kufanya nao maongezi mawili matatu, tuwasikize wao ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry wanausubiri kwa hamu gani, vipi ambavyo wamevisikia kupitia kwa Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Msimamizi haya ni ndugu yangu Ustadh Kingo. Twende hatua kwa hatua. Bwana, hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na leo tuko hapa eneo hili la Chang'ombe, na yote hii ni kuelekea kule Malela ambapo ndipo kongamano kubwa la kihistoria la huruma ya Mwenyezi Mungu litafanyika likiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Vijana hawa wamesema tusimame kwanza hapa. Ni madereva hawa pikipiki wakiwa wanatafuta riziki zao za halali kila uchao kila uchao, lakini wamesema kufuatia tangazo hili la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry tuna maneno tunataka kuzungumza. Bwana, jina lako?
Naitwa Abdalla Rashidi.
Bwana Abdalla, mmesema kwamba mna shida na Sheikh Sharifu. Shida gani kwanza hasa?
Sisi tunaomba tu aliwakilia hapa tuombese dua, si Mungu akipenda jana inshallah basi tufanikiwe.
Panaitwaje hapa?
Cha ng'ombe.
Pana wachawi sana?
Sijajua machawi wapo. Bado mwenyewe hatuelewi.
Hela zinapotea muda mwingine mifukoni
Yaani mengine zinapotea mfukoni bila kujua.
bila kujua. Umefanya kazi kubwa afu hela hamna. Kwa hiyo Sheikh Sharifu akifika hapa afanyeje kwanza?
Si tunaomba tu tusome tu dua tulinde na matatizo hayo. Chomolete sio machomolete.
Sheikh Sharifu, taarifa zako zimefika sehemu nyingi, chuma ulete jinsi ambavyo unawatoa vijana hawa ni wahanga wa hayo majanga, wanafanya kazi zao hizi za kutafuta riziki halali kila uchao kila uchao, lakini hela zinakuwa zinapotea. Wanaomba kabla hujafika Malela basi usimame kidogo hapa walau uwafanyie dua hawa, lakini pia watakusapoti, watakuja katika kongamano la kihistoria pale Vianzi. Lakini pia pembeni yangu hapa nimebahatika kukutana na mmoja wa viongozi wa mgundi huu wa boda boda. Labda ndugu yangu, jina lako?
Kwa jina naitwa Musini Juma.
Musini, hapa tuko Chang'ombe na naona vijana wenzio hawa, ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry pale Malela, nyinyi mmepokeaje Musini?
Sisi tumepokea vizuri na tunaomba inshallah kwa dua la uwezo wa Mwenyezi Mungu afike na sisi hapa kidogo asimame atupe dua kidogo ili tuone kidogo na sisi katika manufaa yetu tunafanyaje vijana wa bodaboda.
Unamfahamu Sheikh Sharifu?
Sheikh Sharifu namfahamu kidogo kwa kuwa ninavyomwona katika miazala yake.
Kuna baraka alifanya kidogo pale Vianzi, uliweza walau siku moja hivi
Mimi kiukweli kutokana na changamoto za kazi zangu huwa ninakuja pale kwa mara moja, sijawahi kukaa muda masaa matatu, lakini kidogo kwa shughuli zake anazozifanya alhamdulillah kidogo anasaidia watu.
una Firdaus TV nakupa nafasi ya kumwambia neno, ungependa kumwambia neno gani Sheikh Sharifu?
Sheikh Sharifu tunachopenda kumwambia, nasema ajitahidi, Mwenyezi Mungu amjalie, ajitahidi kutusaidia vijana kama sisi ili katika vipato kidogo viendelee kidogo, maana kama hivyo vijana wangu wanasikitika sikitika kidogo hela wazioni, ili akitufanyia dua kidogo mambo anaweza kawa sawa.
Haya ni ya mwanzo, lakini endelea tu kufuatilia Firdaus TV. Naam, kama vile ambavyo nimekwambia mgundi huu ni mgundi wa boda boda, kama hivyo ambavyo unaziona zimepaki hapa, wenyeji wa hapa ndio wanapata riziki zao za halali kupitia usafiri huu, kumtoa abiria eneo moja kumpeleka eneo jingine. Kakangu, nianze na wewe. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hii ni Firdaus TV, tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini wote tunaelekea kongamano kubwa la kihistoria ambalo litaongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Unamfahamu Sheikh Sharif ndugu yangu?
Simfahamu.
Tuanze nawe, jina lako ni nani na mkazo wapi?
Hassan Saidi Rwinde, mkazi wa Malela.
Hujapata kumuona sehemu yoyote ama kumsikia Sheikh Sharifu?
Sijawahi kumuona isipokuwa nimewahi kumsikia akafika kijiji cha kati hapo jirani yetu Vianzi.
Vianzi.
Huyo ndio nimeambiwa Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu, lakini sijamuona.
Hujasikia chochote alichokifanya hapo? Hapo Vianzi hapo.
Amefanya makubwa hapo ungo, umeona vitu kibao hapo mpaka watu wanaandamana hapo ili jambo lisikamilike.
Unadhani kwa nini labda watu walikuwa wanaandamana jambo lisikamilike?
Si ubaya tu. Kunuia ubaya, wananchi wateseke na ubaya. Basi
Wana Malela huku mmejiandaa kumpokea Sheikh Sharifu pindi tu akifika muda mchache ujao kutoka leo?
Tumejiandaa, waje watusaidie mazuri aliyokuwa nayo, pamoja tutaungana naye.
Umesema hujabahatika kuonana naye, lakini Firdaus TV inakupa nafasi ya kuongea na mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nikimzungumzia Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Ungependa umwambie neno gani?
Mimi sina cha kumwambia, cha msingi wafike hapa watuhudumie.
Cha msingi wafike hapa watuhudumie, ndiyo kauli ambayo amemaliza ndugu yangu hapa akiwa na usafiri wake huu, anamsubiri tu abiria hapa afike. Lakini kwa ibada ni jambo la kawaida, wana muda wa ibada wanakwenda kwenye ibada, na muda wa kupakia abiria wanapakia abiria, wanawapeleka sehemu nyingine, huku akimwomba Mwenyezi Mungu aweze kufika salama. Lakini wanasema huku akifika makubwa yafanye kama aliyofanya Vianzi. Kakangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alhabibi, wakati naongea na ndugu yako hapa naona ulikuwa na tabasamu kidogo. Labda jina lako na wewe ni mkazi wa hapa Malela au umekuja tu mara moja labda?
Mimi mkazi wa Malela hapa hapa.
Jina?
Kambi Mohamed Salama.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry?
Hapana, sijawahi kumuona bado.
Hata kwa kumsikia sikia.
Hata kwa kumsikia.
Takriban siku ya tatu ama ya nne leo matangazo yanapita Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu, Malela mwisho, Malela stendi. Hata kwa kumuona kwenye vipeperushi.
Kwenye vipeperushi namuona, lakini kwa kumuona uso kwa uso sijamuona.
Sheikh Sharifu ameanza kufanya masala ya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja, akiwa mdogo kabisa, wakati huo alikuwa anabebwa mabegani, na sasa ndio anatembelea nchi hii, nchi hii, eneo hili, eneo hili. Sasa anakuja Malela akitokea pale Vianzi baada ya kuhitimisha kongamano kubwa. Nini ambacho umejiandaa kumwangalia vizuri na mmejiandaje kupokea?
Sisi tunashukuru aje atusaidie kwa matatizo yetu.
Wachawi wapo huko?
Hamna sehemu za kukosekana wachawi.
Hamna sehemu za kukosekana wachawi. Alivyovifanya labda kijiji cha jirani hapo Vianzi, mmekisikia?
Tumekisikia.
Nini unavutiwa nacho akifika huko akifanya kwa wana Malela?
Atusaidie tu kwa matatizo tuliokuwa nayo.
Yeye anasema atusaidie tu kwa matatizo tuliokuwepo nayo. Ndivyo ambavyo wao watu wa huku Malela wakiwa wamejiandaa kumpokea hivyo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Lakini kama vile ambavyo nimekwambia, niko eneo hili la Vianzi mwisho Malela mwisho, ambapo ndipo kilipo kijiwe cha bodaboda. Ndugu yangu hapa abiria atawapakia tu, ingawa anataka kama vile kukata tamaa kidogo. Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaka, mbona kama unataka kukata tamaa ndugu yangu, vipi?
Siwezi nakakata tamaa. Kwanza nijitambulishe kwa jina langu. Kwa jina langu naitwa Adamu Shabani Kigehe.
Ndio.
Naam, na nashukuru sana kwa kupokea ugeni huu.
Ndio.
Ijapokuwa sijawahi kumsikia Sheikh Sharifu, ila nasikiaga kwenye redio. Ila sasa kumuona live sijawahi kubahatika. Sasa nitakuwa nina subira sana, hata kama siku hiyo ikiwadia itakuwa imefika, na kama nitakuwa na kazi, yani nitagaili ili nipate kitu bayana kuonana ana kwa ana na kila anachokuwa nakihutubia.
Hamu yako kubwa uonane naye, hata kama utakuwa na kazi utaamua kuacha kwanza ili uweze kumshuhudia yeye mwenyewe. Firdaus TV tunakupa nafasi ya kumwambia neno. Ungependa umwambie neno gani? Kwa kuwa hujaonana naye, lakini neno hili litamfikia na yeye atalijibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ungependa umwambie nini wewe mwenyewe Adamu?
Cha msingi zaidi ni kumwombea dua ili awasili mapema, na sisi kama ni wananchi tumpokee kwa mikono mizuri na kwa kumwombea dua zuri, na sisi tukiwa kwa pamoja tuzidi kuhamasika ili tuwe wengi, ili tuje tusikilize yale yaliyojiri aliyotuletea mazuri. Na la pili, wale kweli hakuna kijiji kitakachokuwa kinakosa wachawi. Wachawi wapo pande zote, na mchawi hawezi akakimbilika, ila mchawi anaweza akadhibitiwa. Hilo ni la kwanza au la pili.
Yeye Sheikh Sharif mwenyewe ndio mume wa wachawi. Hili unaipokeaje?
Hili nalipokea na kulipokea vizuri mpaka nione kazi anavyoifanya, anavyosoma dua, anavyowapata, ili pale kila mtu aamini. Maana kuna watu wengine hawawezi wakaamini mpaka wajionee live.
Nikushukuru.
Amin.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Twende hatua kwa hatua, maana nimekwambia niko hapa katika mgundi huu wa bodaboda na watu ni wengi hapa, kila mmoja kwa namna yake anataka naye walau aweze kuongea, aweze kuzungumza, anamjua ama hamjui. Kama hivi ambavyo unaona bodaboda bado siko hapa, kwa sababu tumekuja kwenye kijiwe chao kabisa pale ambapo wanapata riziki zao za halali. Kakaangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tufahamu jina lako?
Hassan Abdalla Mazengo.
Sheikh Hassan, tumekuja hapa ujio huu mkubwa wa kongamano la huruma Mwenyezi Mungu likiongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry. Unamfahamu huyo?
Kwa kumfahamu simfahamu, namsikia tu kwenye taarifa ambazo Sehemu mbalimbali anapofika nasikia taarifa zake, lakini kwa kuonana uso kwa uso sijawahi kuonana naye.
Moja ya vitu ambavyo labda unavisikia yeye anavifanya kama kitu gani?
Vitu ambavyo unavyovisikia, anaweza akatoa uchawi kwa kusoma tu maneno ya Mwenyezi Mungu na akavitoa vikatoka vitu. Naona bana, hizo ndo sifa ambazo ninazozisikia.
Swali hili ambalo napenda kuliuliza sana, kwani huku Malela wachawi wapo?
Hakuna kijiji kisichokosa uchawi.
Toba toba toba. Eh?
Hakuna kijiji kisichokosa uchawi.
Huku riziki zenu labda zinakuwaje? Unafanya kazi kutwa mzima alafu jioni unakuta hela nyingi au inakuwaje?
Unafanya kazi lakini fedha huzioni.
Chuma ulete washafanya yao.
Sana kabisa.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiry, chuma ulete huku nao wapo. Wanafanya kazi zao za halali, kufika jioni hela hawazioni. Na wewe ndio mume wa chawi, ndio kiboko ya chuma ulete. Lakini pia kamata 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 iendelee huku Malela, wao wanakusubiria hivyo. Huyu ndugu hakufahamu kwa sura, anakuona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia anakuona kupitia vipeperushi, hususan hili kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu la kihistoria litakalofanyika hapa Malela mwisho. Firdaus TV tunakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharif. Ungependa umwambie neno gani?
Mimi neno la kumwambia, namuombea Mungu kwanza afike ndani ya uwanja huu wa Malela na afanye lile analoliweza kwenye kijiji chetu ili watu wapate mazingira yawe mazuri zaidi.
Nikushukuru. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama nimekuambia toka mwanzo, huu ndio uwanja ambapo litafanyika kongamano kubwa la kihistoria la huruma ya Mwenyezi Mungu, kongamano la kuwaombea watoto mashuleni, kuiombea amani nchi yetu, kuwaombea amani wafanyabiashara, kuwaombea kheri wa madereva hao vijana wenzetu wa bodaboda, lakini pia kuiombea amani afya ndani ya mwili ili iweze kuwa sawa bin sawia. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi ni Ustadh Kingo, mimi ni Alhabib Mungia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi taufiki, maasalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi, ndio wakati sahihi.